Bongo5.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, tayari tumekutana na Ben Pol, Ben Peas, kama unakumbuka kwenye tamasha la Fiesta alifanya mambo makubwa sana, show yake nini, alipanda pale na Bitoke, alipanda na Itausi. Show ilikuwa kali sana, arrangement, muda, maneno walivyokuwa wanajibishana, lakini tuna mengi ya kujua kuhusu performance yake kwa ujumla na baada ya show nini sasa kitakuja kutoka kwake. Mambo vipi Ben Pol?
Poa kabisa, shwari.
Shwari kabisa.
Poa sana mzee.
Kupitia zile nyimbo ambazo zipo, kuna nyimbo ambayo uliimba ya TID na imeleta gumzo sana.
Mhm.
Yeye mwenyewe baada ya kuonyesha ilikuwaje idea hapa kukaingiza ile nyimbo?
Ah, ule wimbo unajua muziki wa Moyo Mashine, Zouk. Moyo Mashine ni Zouk. Alafu Zouk zina tabia ya kufanana, kushabihiana. Kwa hiyo mara nyingi nafanyaga hivyo sometimes, nachanganya pale kionjo labda chorus ya TID, labda cheche.
Yeah, cheche.
Umeona zinaendana, yani Zouk nyingi zina tabia ya kwenda kama zinaendana. Kwa hiyo nikaichanganya pale chorus ya Nyota Yako katika mziki wa Moyo Mashine. Yaani band inapiga mziki wa Moyo Mashine, mimi nikachanganya chorus ya Nyota Yako.
Ulipanga before au ilikuwaje?
Imekuja tu kama feeling kwa sababu mimi mwanamuziki, naweza niko free, sipendi kujifunga. Niko free nika alafu pia ni kama tribute, kama heshima fulani. Unajua, yeah.
Sasa jamaa amemind fulani hivi kama umetumia kwenye show ambayo ni kubwa, tamasha ambalo labda ukumwambia mapema, post yake umeiona?
Nimeona na nimeona interview pia nimesikiliza. Na nikawa confused. Kusema kweli nikawa confused kwa sababu mimi ninavyojua mimi kwamba TID ni msanii. Yaani kwanza nikwambie ukweli, TID ni mtu ambaye ameni-inspire sana. Mimi niko shule ya msingi nasikiliza album ya Sauti ya Dhahabu. Umeona naimba yote. Yaani nasema kwamba yani pale ndo Ben Pol alipozaliwa. Test ya Ben Pol imezaliwa pale. Kwa hiyo na ninavyojua mimi TID ni msanii msomi, ana exposure kubwa. Kwa hata mwenyewe nimeshtuka kwamba sasa TID ameshangaa kuimba kionjo cha wimbo wake kwenye show. Nikaa confused kidogo. Sio kitu ambacho nategemea. Sasa ni msanii mkubwa, ana exposure kubwa, msanii msomi, unajua anaelewa hivi vitu. Sasa nimeshangaa nini kimetokea? Imekuwaje kasema vile? Umeona? Kwa hiyo hata mimi nimekuwa confused, nimeshangaa. Kwa hiyo ina maana kwa sababu kuimba kionjo cha wimbo wa mtu hiyo ni kawaida. Ukitaka kuwafunga watu zunguka kwenye mabaa yote. Anapiga band, ni copy tu wanaimba. Mimi mwenyewe saa nyingine niko labda kwenye beach nimetulia naona bendi sijui wala nini wanapiga naimba nikikupata Sofia Sofia. Yani it's fun. Kwako wewe ni kama respect kwamba una mchango au una influence fulani kwenye jamii kupitia mziki wako, kupitia vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo sio kitu cha kuchukulia negative. Nimeshangaa mimi kusema kweli. Sio kutoka kwa TID. Msanii ambaye kama nilivyosema na respect, na vile vile msanii ambaye najua kabisa yuko vizuri.
Yeah, sure.
Umeona? Sasa nimeshangaa, nimekuwa nimebaki na viulizo.
Okay, hajakutafuta labda?
Hajanitafuta.
Labda wewe baada ya kuona hivyo hujamtafuta labda as brothers bana, vipi bana hivi na hivi na
Labda sijamtafuta, labda nahisi labda baada ya muda fulani ataona kwamba hajafanya sawa. Nahisi tu labda hivyo. Kuna muda labda atafika ataona kwamba sikufanya sawa.
yeye ndo amekosea na si wewe.
Yeye amekosea, hajafanya sawa. Hajafanya sawa, yani hajafanya sawa. Yani yeye ni mtu muelewa, anajua haya mambo. Hajafanya sawa. Sasa sijui nini kilitokea. Sijui interview ilifanyika katika mazingira gani. Ilikuwa kawaida au ilikuwaje? Unajua labda mtu anaweza kaa yuko na frustrations au you never know.
Yeah, sure.
Hatujui, siwezi kumsemea, hatuwezi kujua alikuwa katika hali gani wakati anafanya interview.
Okay. Tuachane na show ya Fiesta ambayo ilikuwa ni kubwa sana na nadhani ndo kuna show zingine zinakuja kwako pia kabla hujafunga mwaka, project, nyimbo.
Show zipo nyingi sana, show zipo nyingi, yani show zipo nyingi, kuna mialiko private, kuna private parties nyingi, kuna concerts pia, kama wiki hii tunafanya concert ya vyuo, umeona. Show zipo nyingi nyingi, yani nyingi nyingi. Nadhani pia kuna mialiko kama miwili Kenya kabla mwaka hujaisha. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nataka hapo hapo nijiibe nifanye show zangu angalau 5 hivi au 4 sehemu ambazo Fiesta haijapita. Sababu nadhani nao wangependa kuona kaubunifu kidogo.
Yeah.
Yeah.
Na surprise yote.
Surprise kabla mwaka hujaisha.
Of course, na kuna kitu nitafanya December. Kuna project nitatoa December, kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae, wakae tayari. Yeah, nitaielezea baadaye vizuri, lakini kuna project nataka kufanya kufungia mwaka. Yeah.
Bongo5.